Mchambuzi wa soka Farhan Kiam kutoka Clouds Media Group kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maoni yake kuhusiana na Yanga Sports Club. Farhani ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe huo. Ukiwa mwandishi wa habari una vitu viwili muhimu vya kuchunga, navyo ni ulimi wako na mikono yako. Unapaswa kufahamu unaongea nini ama unaandika kitu gani. Nyuma ya mauaji ya kimbali yalikuwa ni matamshi ya watangazaji pia ambao walieneza chuki. Kwa sasa kuna kazi mbili za hatari, nazo ni ualimu na uandishi wa habari. Hawa wanaweza kutengeneza taifa la wajinga ama waelevu. Nataka kusema nini? Nataka kusema juu ya kelele na shutuma za Yanga na Singida, bado hakuna aliyetupa picha kamili zaidi, ni kuwa mashabiki wanalalamika kwa hisia tu. Waandishi tunalalamika kwa hisia, ila hakuna aliyekuja mbele kutoa usahihi. Inaitwa proving beyond reasonable doubt. Nimeona wadau wanasema TFF haifanyi chochote, lakini wewe umewapa tip gani taasisi haifanyi maamuzi kwa hisia? The corporate world work different from street. Bado kizazi chetu cha uandishi kuna kitu kina miss. Ni investigative journalism. Binafsi nakiri wazi tumefeli sana eneo hili. Yaani sote tunalaumu Singida kufanya rotation, tunaita kupanga matokeo. Tangu lini duniani kubadili kikosi chako ni kupanga matokeo? Ikitokea Coastal Union kabadili kikosi, ikitokea Simba kabadili ama Azam, yaani timu inalaumiwa kwa kutumia wachezaji wake. Tunaweza kuwa na hoja ila mpaka sasa hazina mashiko zaidi, tunaonekana tunalalamika ili tukipelekwa mahakamani hakuna ambaye atathibitisha chochote. Kama kufungwa ni kupanga matokeo, mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga na dakika 90 ni lini? Kama kufungwa ni kupanga matokeo, lini Singida kamfunga Simba? Kama kufungwa ni kupanga matokeo, ni lini Namungo kamfunga Simba? Lini? Sisi waandishi tuna homework tunapaswa kufanya, tutaharibu fikra za Watanzania wenzetu. Ulaya walipoibua kashfa ya Calciopoli pale Italia walikuja na data. Hata UEFA heated ball scandal watu walikuwa na data. Yanga wakisema waende kisheria, nani anaweza kuja na hoja za kueleweka? Kama hakuna taarifa sahihi, mifano hai, basi tuongelee hisia. TFF atareact endapo atajitokeza mtu akaataki matter on the subject loud and clear. Hayo ni maoni ya mwandishi Farhan Kiam. Nini maoni yako kuhusiana na kelele ambazo zinaendelea kuhusiana na uhusiano kati ya Singida na Yanga? Hapa na TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.